Watu wangu, kuna ude mtu tulipatana 2 months ago, tukapiga vibe ikaingiana. Alafu sasa last week ndio na notice ala, kumbe anakwanga amekafunga mbaya. Lakini sasa yeye kutoboka ndio ngori. Na mimi hiyo do sasa ndio nataka. Lakini yeye ajui. Juu yeye hujifanyanga sunguchi, mjanjezi, haizi toboka. Sasa leo aliniita sleepover. Nikasema bas, this is the moment I've been waiting for. My night. Natoka hapa nikiwa milionea. Nataka nikafunge nikiingia mtaani. Kila msee atakuwa ananiita bazu, kiongozi, mhe. Juu ile design pochi yangu itakuwa nene. Ndakuwa tunacheza mamoti, marestoranti, kuingia hapa si pale, starehe. Ndakuwa naishi kimzunye, kimzungu.
Babe, umeamka mapema.
Unajua niliamka nikaona usingizi imeisha, nikaona tu nitulie pia, nikaona wacha nisikusumbue.
Umelalaje?
Nimelala poa. By the way unakaanga vizuri ukiwa umelala.
Ah.
Ulikuwa unakaa vizuri. Ulikuwa unakaa tu umetulia. Uko peaceful yani.
Ah, nimekumbuka niko na trip na sijabuy traveling bag. So I'm looking for a traveling bag ya leather hivi. I need to buy one.
Oh, ya leather. Oh, okay. Hey, hii ni opportunity imejitokeza. Sasa hapa tunajifanya tunajua msee anauzanga mabag, tuweke price iende double ndio akinunua na sisi tukuleka kitu. Nimekwambia hapa tuko biashara msee. Ulikuwa unasema unataka bag?
Natafuta traveling bag.
Oh, ya leather leather.
Yeah, leather, yeah.
Kitu origi. Kuna msee wangu najua hizo mabaga anaziuzanga na 10K.
Ah, 10K.
Unaweza pata bag fiti sana. So
But that's a lot. 10K ni mingi. Because unaona ni
si mingi, unajua pia anakuzia vitu quality. Ule ni msee wangu. In fact atakujenga na price. Hiyo 10K najua ni price yake fresh sana ya hizo bag.
Hey, but that's a lot. Hebu tuangalie kuna shop fulani hapa online. Sometimes huwa napitia goods zao. Naonanga zinakuanga kinda affordable. That's a lot. 10K for a traveling bag. Well, let's check. No. See, it's 5K.
Oh, 5K. Oh, Oh, so na ni origi hiyo?
Yeah, like no, 10K. Yeah, of course. Hii nini naiaminia. Hii shop naiaminia.
Ushaibai kitu huko?
Nimepurchase ya a lot of things nimenunua hapo hivyo.
Oh. So huko ndio utabai tu. Okay. He, hapa ni kama kimeumana msee. Itabidi ni kama hapa na plan nyingine. Sasa hapa najifanya nimeboeka, ndio akiniuliza ni nini, nimwambie kuna kuzo wangu wa OC na anahitajika 15K. Ndio akinitumia na mimi ndajifanya nimetuma, alafu tutakuwa nimekafunga mbaya. Unacheki?
Babe, what's up? Mbona unarumisha? Mbona like you're
Manze, ni kwa stress tu, kuna kuzo wangu amekuwa admitted OC. Alafu sasa wanasema wameambiwa walipe 15,000. So unaona wananiambia niwatumie na mimi sasa sina kakitu.
Oh, okay, I'm so sorry.
Sasa ulikuwa nafikiria maybe kama uko nayo unaweza nitumia, alafu na mimi niwatumie.
Oh.
Walipie huko OC at least atoke. At least unajua ka story kanani. Naumisha sana.
Yeah, I'm so sorry for that. Waambie wakutumie the till number, then I just make the direct payments. Yeah, that's easier. I'm so sorry for him.
Au ulipe direct huko.
Yeah, till number to just give me the till number.
Hauwezi nitumia alafu mimi niwatumie.
No, that's procedure. Just give me the till number, I pay direct. Hivyo tu.
Itakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi. Just tell them right now.
Sawa. Sawa.
Okay. Ah, imagine I had forgotten nafaa kwenda kumeet na msee. I'm supposed to go and meet with someone. It's 30 minutes nini like hiyo meeting tukue nayo. I had literally forgotten. Na sasa saizi nitamake kufika kweli na hii jam. I don't think naweza drive. What if unitie, unaweza kuwa unajuana na mtu wa bike?
Mtu wa bike.
Yeah.
Mtu wa bike unakuwa na wase wengi wa huku hizi area wa bike.
Oh,
Naweza kustulia mtu.
yeah, just call one of them akuja anipeleke cause we 30 minutes sidhani kama nitakuwa nimefika na hii jam.
Oh, sasa huwezi drive gari yako sasa hii jam ni kali.
No, siwezi kuwa nimefika.
Bas, ameruka mtego zangu zote.
Just try unitie tu mtu mmoja anipeleke.
Sasa hii namuorganize kitu moja safi, hatoboi.
It will be easier.
Hii hatatoboa.
Sawa,
Excuse, simu yangu niliacha sitting ikicharge. Wacha niende nichukue.
Oh.
Nimeweka hiyo call nimuite akuje, si ndio?
Yeah, just get it umwambie.
Sawa sawa.
Usichelewe yake.
Halo. Ni aje Hugzo? Kufiti? Uko area gani? Oh, hiyo stage. Basi uteremke. Makejani apartment.
Kuna mdeki yako hapa sasa nilikuwa nataka tufanye ka biashara, unacheki? Ako na do, anaishi hapo Makejani. Kuna venye ni mdemu wangu lakini si mdemu wangu. Sasa nilikuwa nataka tufanye hivi. Akikuja juu ameniambia nimuitie msee wa nduthi, anataka mpeleke hizo side. Nimesikia nimeona ni kama anasema hizo masaidi za center huko. Sasa sijui ni center wapi lakini hizo masaidi za center. Usimwambie ni 200. Wewe akikaa mwambie ni 1500, sawa? Sasa mingi aje mzee? Sasa mimi ndio nakwambia bro. Akikaa ako na do, akikaa mwambie 1500, sawa? So wewe utachukua hiyo mbili yako, alafu ingine tugawane, si sawa? Hata ukinipiga dhao ni sawa, wewe kule hiyo punch ya juu. Si sawa? So ukikaa ucheze kiwewe, sawa? 1500 mzee. Wazi. So dakika ngapi? Kitu kama 10 15. Sawa. So acha basi nimshow. Haya. Wazi Ox. Babe, nimeshaongea na yeye, ameniambia in the next 15 minutes atakuwa hapa.
Oh.
Ulikuwa unasema unaenda mpaka wapi?
Nienda hizo side za Samavilla.
Oh, Samavilla.
Yep.
Samavilla. Juu nimemuuliza akaniambia unaona ukishapita hapo, ukishapita shopping center, ukipanda hivyo juu hizo area, si Samavilla iko hapo juu ya shopping center hapo. Ameniambia huko sasa hii unaona kuna jam sasa, hata ameniambia ni 1500 stage yoyote kutoka hapo kwenda hivyo.
15. But anyway, I just need to go for the meeting. So ni sawa tu. Ni sawa.
Sawa.
Yeah.
Sawa. Sasa nini uprepare basi ndio asikuja kupata bado ukiwa umenini.
Yeah, let me get ready. Twende.
Wewe unajifanyia nani mjanja? Mimi nakwambia hii nao nimempata. Nakwambia ni kichapo, kichapo, kichapo. After you my queen.
Ah, done.
Mambo.
Poa.
Uko fiti? Kumbe ni wewe.
Ni mimi.
Na umepotea sana siku hizi sikuoni.
Yogzo, Yogzo.
Ni aje? Uko fiti?
Niaje mfiti? Kwa fiti? Huyu ndio mama.
Kumbe ni wewe ulikuwa unaniambia?
Huyu ndio mama.
Hapo sawa.
Mama wa kwangu.
Umesema ni wapi?
Kufika Samavilla, umesema ati ni how much?
Samavilla hii after hapa hii center umeniambia hiyo.
After center si Samavilla. Hii yenye inakuwa 1500 juu.
Oh.
Inakuwa expensive juu ni jam, masaa ya jam.
Oh, juu oh. Oh, lakini sasa juu ni huyu, ojo huyu ni customer wangu, nimekuwa nikimbeba sana huyu.
Hii Sama Villa ya biashara, si unajua? Si ndio, si unajua hii Sama Villa yenyewe mtu ulipishanga pesa mingi kwa mtu mwenye ako na do.
Naijua naijua hiyo, naijua hiyo.
Ushaona?
Hapo nitakufanyia 150.
Bei ya?
Si 1500.
Bro.
Hapana, hapa ni karibu tu hapa.
We bro, sasa hiyo mambo gani bro? Kwani tulikuwa tumesema ngapi?
Jamu huku hakuna jamu, si hakuna, sinapita shortcut.
Jamu yaje bro, si tulikuwa tumesema uweke kuna kwa na jam. Na wewe Yogzo sasa unaharibu, weka mkambo tuongee.
Hii ni pikipiki, kwani hii ni lori? Hii si lori, hii ni pikipiki.
Wewe Yogzo.
Najua njia mimi. Huyu ni customer wangu huyu.
Sasa Yogzo bana, tulikuwa tumesemaje bana? Tulikuwa tumesema uni Yogzo unaharibu bro.
Hapana, siwezi ibia customer wangu mimi. Kuharibu nini? Unataka kuibia huyu mama wewe?
Unachoma mzee.
Hapana, we.
Si hivyo, I can explain.
Ai, wewe ni con man wewe.
Ona, Yogzo, Yogzo cheki.
Wewe sasa unataka kuibia wamama pesa na ku overcharge, si ndio?
We babe, ona babe, si hivyo venye inakaa.
Tumemalizana from today. Umesikia?
Haya, umeambiwa.
Babe, si hivyo. Ona Yogzo, Yogzo sasa unaharibu biz.
Hapana, wewe achana mimi wewe, kuharibu biz gani?
I don't want to see you again.
Ona babe. Yogzo. Wewe kama mtu unamwitia biashara tu vizuri, kama unamwambia wewe buda weka bei, alafu anakuja na haribu. Watu wengine wanakaa aje? Yogzo.
You are a failure. You are a failure.
Yogzo.
You can never make it.
Babe. Imeenda hii.
You can never, you know you cannot make it.
Yogzo. Sasa.